Ya esese Omubukusu mala Lubukusu nilwo nyala nakachulakho bulayi nembara muwulila ita. Nikiongea Kibukusu inaingia. Binafsi nashukuru Mungu jioni ya leo na nahitaji tujifundishe kitu. Nashukuru mwalimu ambaye amekuwa hapa juu amefundisha juu ya sheria, na hapo ndio tunaenda kutilia mkazo. Kwa hivyo natumai baada ya kutoka hapa ama baada ya kipindi hiki ambacho nakileta, utaweza kufahamu sheria ni nini, ina kazi gani, na je, bado ingalipo, na zile ambazo hazipo zilikuwa gani? Bwana asifiwe. Sababu kumbuka jana tulitaja kitu inaitwa pembe ndogo ambayo iliazimu kubadili majira na nini na sheria ya Mungu. Sasa hapo ndio tutazingatia sana, na zaidi ya hapo ikawadhoofisha watakatifu wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kabla hatujaenda sana, nataka msomaji utafute kitabu kinaitwa wa Thesalonike. Wathesalonike wa kwanza 5:25.
Thesalonike ni wa kwanza
5:25.
5:25.
Ehe.
Biblia inatoa maneno haya: ndugu, tuombeeni,
Nasema ndugu, ati ndugu fanya nini?
Tuombeeni.
Kwa hivyo acha tuombe. Baba yetu ishie milele, tunasema ni asanti jioni ya leo. Tunapoingia kwenye fundisho hili, hebu kuwa pamoja nasi na utufundishe, ili kwamba tuweze kuitunza sheria yako na tutende mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wapendwa, jana tuliangalia, tuliachia mahali kuna kitu inaitwa pembe ndogo. Na tuliposoma pembe ndogo hii ilikuwa na mamlaka ya kidini, ilikuwa na nguvu ya kidini, sababu tunaambiwa iliwadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Na tukaangalia aliye juu si mwingine bali ni Mungu. Hapa nimeona wameguzia Mungu wa kweli kidogo. Huyo Mungu wa kweli, hui pembe ndogo ilinena kinyume chake, ikadhoofisha watakatifu wake. Sheria zake alipotupa na maagizo na majira akayabadilisha bado. Sasa nataka tuanze hivi. Hiyo sheria, nipe kwanza kitabu kinaitwa Warumi. Warumi 8.
Warumi 8.
Soma fungu lake la kwanza.
Warumi 8:1, Biblia inasema hivi.
Aha.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa Aha. Hakuna hukumu ya adhabu walio ndani ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Endelea.
Inaendelea ikisema, Kwa sababu sheria ya Roho, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Ndio. Endelea. Twende.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Yale yasiyowezekana kwa nini?
Kwa sheria, Kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
Twende. Ilikuwa dhaifu kwa ajili ya nini?
Ya mwili.
Kwa hivyo ukienenda na mwili hauwezi kuitunza sheria ya nani?
Sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu. Fungu la endelea.
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi.
Enda fungu la 7.
7 inasema hivi, Kwa kuwa ile nia ya mwili,
Ndio. Kumbe ile nia ya mwili ni uadui juu ya Juu ya Mungu.
ya mwili ni uadui juu ya Mungu, Juu ya Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Kumbe ukiona mtu hatii sheria ya Mungu anaongozwa na nini?
Na mwili.
Na mwili. Kwa hivyo tuliangalia anayetenda dhambi hata irithi nini? Mbingu. Si ndio? Sababu tunaambiwa mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hivyo mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge, inapaswa hizi sheria tuweze kuzitunza, na unapozitunza tunaambiwa unatunza ngapi?
Zote.
Hebu nipe Yakobo 2:10.
Yakobo
Unapotunza sheria ya Mungu usitunze moja. Mwingine anasema si maana
2:10 Biblia inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote bali akajikwaa katika neno moja,
bali yaani umetunza yote lakini umekosea moja, Yaani umevunja yaani hesabu ya Mungu 10 minus 1 0.
amekosa juu ya yote. Yote. Sufuri.
Hasa kama unashika sheria ya Mungu ishike ngapi? Yote. Kwa nini?
Zote.
Fungu la 11. Kwa nini?
11 inasema, kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue.
Kwa vile yeye aliyesema usizini, pia alisema huyo huyo tu bado
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunjaji sheria wa sheria
mawala umekuwa nani? Umekuwa mvunjaji wa nini? Sasa hii sheria ni kama kioo. Ni kama nini?
hiyo.
Inakuelekeza, inakuambia hii ni mbaya. Na kwanza tunaambiwa taifa pasipo sheria imekosa maona, imeangamia. Kwanza nipatie Yakobo 1:22.
Yakobo 1:21 inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
1:21. Twende. Ndio.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini wewe ni watendaji wa neno.
wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa nini? Enda 23.
23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio. Ni kama mtu anayejiangalia uso katika kioo.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Mara akasahau jinsi alivyo. Kwa hivyo sheria hii ni kama kioo, inakuonyesha ya kwamba hii ni mbaya, hii ni nzuri. Sasa unaposhika sheria unaishika namna gani? Nipatie kitabu ya Yoshua.
Yoshua
Yoshua 1:7.
1:7.
Alafu tuangalie zilibadilishwaje sasa.
Naam. 1:7.
Ndio.
Kitabu ni cha Yoshua.
Yoshua 1:7.
Biblia inasema hivi: uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa
Kwa hivyo uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi kwa kufanya, uende kutenda sawa sawa na sheria ngapi?
na sheria yote yote aliyokuamuru mtumishi wangu.
Kumbe ni yote aliyokuamuru mtumishi wangu. Kwa hivyo unapoikamata sheria, kamata ngapi?
Zote.
Yote. Jambo lingine, unaposoma sasa kitabu hicho hicho cha Kumbukumbu la Torati 6, 6, 5 na 6.
Naam. 6, 5 na 6, Biblia inasema maneno haya.
Yaani ukijua sheria fundisha na wale walioko nyumbani mwako.
Naam. Inasema, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Ndio. Nao umpende Bwana Mungu wako. Twende. Na kwa roho yako yote
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo
Ndio. Ndio. Kwa bidii. Yaani hiyo sheria ukiishika unafundisha nani?
watoto wako,
Uwafundisha hapo uketipo, Twende.
uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Na uondokapo.
Uyafunge yawe dalili juu ya mkono wako, na yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Uyafunge yawe dalili juu ya mkono wako, kama utepe katikati ya macho yako.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sheria ya nani?
Sheria.
Sheria ya Mungu. Jambo lingine, sheria ya Mungu mwalimu amesema ya kwamba ni safi, si ndio?
Naam. Safi.
Yaani imesafika, haina dosari yoyote.
Yoyote.
Yule ambaye anaikinai sheria ya Mungu, anayeikataa sheria ya Mungu, je, wokovu uko na yeye ama uko wapi? Nipatie Zaburi.
Zaburi
Zaburi 119 fungu la 155.
119 155. Biblia inasema maneno haya: wokovu mbali nao wasio haki,
Ndio. Kumbe wokovu wa Mungu uko mbali na wasio nini?
wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa nini? Wamezikataa amri za nani?
Wamezikataa amri za Mungu.
Hizo amri zilibadilishwa, maagizo ya Mungu yalibadilishwa. Tunaenda kuangalia yalibadilishwaje. Mwingine anasema unajua, sisi ni wanadamu na mwanadamu huwezi shika sheria yote.
Yote.
Wanadamu si wakamilifu, ndiyo, lakini Mungu anasema kumbe mwenye haki wake huanguka mara saba kisha akainuka tena.
Naam. Akainuka.
Sasa nipatie Danieli 7 mstari wa 25.
Danieli 7 mstari wake wa 25, Biblia inasema, Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Wa 25. Naye Kwa hivyo ule ufalme wa pembe ndogo utanena kinyume cha Mungu aliye juu.
Naam. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Jambo la kwanza, huo ufalme utadhoofisha utakatifu. Kwa hivyo ina mamlaka ya kidini ya kudhoofisha mpaka nani? Utakatifu.
Watakatifu.
Twende.
Naye atazimu kubadili majira Na sheria.
Majira na nini? Itaazimu kubadili majira na sheria.
Na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake.
Kwa nini?
Kwa wakati na nyakati mbili Nusu wakati.
Na nyakati na nusu. Hiyo ni pembe gani?
Hiyo ni pembe ndogo.
Sasa tunaanza na sehemu ya kwanza.
Naam.
Itawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
Aliye juu.
Aliye juu. Kwa hivyo itawadhoofisha namna gani?
Naam.
Jambo la kwanza, itawadhoofisha kwa kuwapatia mafundisho ya uongo. Inaitwa false doctrine.
Naam.
Yaani Mungu anasema hivi na yeye anadhoofisha nyinyi, anawapatia mafundisho haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nipatie kitabu kinaitwa Zaburi.
Zaburi
Zaburi 119 163.
119 163. Biblia inasema, nimeuchukia uongo,
Mungu anasema nimeuchukia uongo,
umenikirihi sheria yako nimeipenda.
Nimeipenda. Huyo ni nani anasema?
Huyu ni Daudi.
Ni Daudi anasema ya kwamba amechukia uongo na sheria ya Mungu imefanyaje?
Nimeuchukia uongo na ameipenda.
Ameipenda.
Naam.
Sasa watu wa Mungu wanapojitahidi kuipenda sheria, huyu jamaa anafanya nini? Anawadhoofisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ufalme huu ukadhoofisha watakatifu wa Mungu, ikawadhoofisha kiafya, ikawadhoofisha kiroho, ikawadhoofisha mpaka kifikra. Kumbuka kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli alipokuwa katika kasri ya mfalme Nebukadreza, alikataa kujitia unajisi na chakula cha mfalme. Alikataa kujidhoofisha na afya yake na chakula cha mfalme. Akaweza kula chakula cha mtama na maji itakachomsaidia kuwa na kufanya uamuzi na kupambanua mambo ili asije akamkosea Mungu wake. Hebu nipatie kitabu cha Danieli 1.
Danieli 1
Danieli 1 soma fungu la 9.
Fungu la 9. Danieli 1, Biblia inasema maneno haya 9. Biblia inasema hivi, 9 inasema, yes mwalimu.
Ndio. Na basi
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali
Mungu alimjalia Danieli kupata kibali kwa nani?
na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Anaitwa Arioko.
Arioko. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Akamwambia, ndio, Twende.
Kwa nini hazioni nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hii rimu zenu?
Kuwa Twende. Ndio.
Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kinywa changu mbele ya mfalme.
Twende.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amewekwa juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, akasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako Kwa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Akamwambia twende. Naam. Na nani? Ndio. Kwa siku ngapi? Ndio. Shikilia tu hata hapo.
Naam.
Na watume mtama na maji tufanye nini?
Tunywe.
Tule na tunywe. Kwa hivyo wakaletwa mbele ya mfalme baada ya siku 10, walikuwa they were not better but they were 10 times better. Yaani walikuwa mara 10 zaidi kupendeza nyuso zao kuliko wale waliokuwa wa mfalme. Kwa hivyo ufalme huu ukawadhoofisha watakatifu wa Mungu hata katika hali ya afya na ulaji. Katika hali ya afya na nini? Na ulaji. Hapo walifundisha masuala ya mvinyo, masuala ya kileo, masuala sijui ya nini. Hiyo yote sijui kama mtumishi wapi? Hata kisimu ilikuwa wapi? Tungeisoma. Wanahalalisha hiyo. Jambo lingine tunaambiwa kwamba majira, mtumishi, siku inaanza saa ngapi?
Nasikia.
Kwa hivyo wapendwa, wakasema ya kwamba siku inaanza saa 6 usiku, sio?
Saa 6 ya usiku. Naam.
Nataka tuone kwenye Biblia yetu hii ambayo Mungu alitupatia, kama anatuambia siku inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi. Kumbuka Mungu alipoumba majira, alipoumba siku, akasema ya kwamba giza na mwanga Itakuwa ndiyo dalili ya kuonyesha siku, miezi na miaka.
Dalili. 14 Mwanzo 1 inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni, ili itenge kati ya mchana na usiku.
Twende. Ndio.
Hayo nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Hiyo ndio iwe dalili ya siku, majira na miaka.
Na miaka.
Na miaka.
Naam.
Sasa ukiangalia katika maandiko, alipoumba siku ya kwanza anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku Mbili ya pili.
Moja.
Unaona? Sasa tuangalie siku huanza saa ngapi? Nipatie Mambo ya Walawi.
Mambo ni Walawi.
Nipe 23:32.
23:32. Mwalimu, niko pale, inasema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Nanyi Nanyi wakati hata Wamesema tangu saa 6 usiku.
No, Jioni Hata jioni mtaishika hiyo sabato.
Tangu saa ngapi? mpaka saa 6 usiku. hiyo Mtaishika hiyo nini?
Sabato.
Kwa hivyo siku huanza jioni mpaka jioni, Vile Mungu aliumba.
Jioni.
Lakini wakaja wakaibadilisha wakasema ya kwamba inaanza saa 6 usiku inaisha saa 6 usiku. Tutakapoenda zaidi tutaangalia pale.
Naam.
Lakini maana nataka tuzingatie ni katika sheria za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Akabadilisha maagizo ya Mungu. Maagizo ya kwanza, Mungu akamuumba mtu mume, akaumba mtu Mke.
Mtu mke.
Akasema mtu atamwacha mama yake yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa Nipe Mathayo 19 fungu la 5.
na baba yake, nao watakuwa mwili mmoja. Mathayo 19 fungu la 5. Biblia inasema hivi, 19 fungu la 5.
19 fungu la 5.
Inasema hivi mwalimu. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Tuendelea.
Hata wamekuwa si mwili, si wawili tena,
Wamekuwa si wawili tena, Bali mwili
bali mwili mmoja. mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu Sasa Mungu akaumba mtu mume na Mtu mke.
mtu mke. Naam.
Akasema wataambatana wawe mwili Lakini ufalme huu ulipokuja ukahalalisha, inasema mtu mume na mtu mume wawe mwili mmoja, au mtu mke na mtu mke wawe nini?
mmoja. mume Mwili mmoja.
Au mtu mume na mnyama wawe mwili Hiyo yote ufalme huu ukabadilisha maagizo ya nani?
mmoja.
Maagizo ya Mungu. Ukiangalia nabii Ezekieli alipoonyeshwa katika njozi, tunaambia mambo haya hayajaanza saa hii. Nabii Ezekieli akaonyeshwa watu wanafanya uzinzi na vinyago. Ukisoma kitabu kinaitwa Ezekieli 23.
23.
23:31, alafu utaenda 35.
31, Biblia inasema hivi.
Ndio.
Umekwenda katika njia ya umbo lako, basi nitatia kikombe chake katika mkono wako.
Ndio. Endelea. Ndio.
35. Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umenisahau na kunitupa nyuma yako, basi kwa hiyo uchukue uasherati wako
Kwa kuwa umenisahau Uchukue uasherati wako Na uzinzi wako.
na uzinzi wako. Na tena Bwana akaniambia, mwanadamu, utawahukumu Ohola Na Oholiba.
Ndio. Na Oholiba. Kuna mahali inasema wamezini na vinyago, ni fungu la ngapi?
Wamezini, maana wamezini na damu iko mikononi mwao, na wamezini na vinyago vyao.
Kumbe wamezini na nini?
Na vinyago vyao.
Na vinyago.
Tena wana wao walionizalia wame
Shikilia hata hapo.
Naam.
Natumai tulisikia hata mengine tunayaona kwenye matelevisheni. Wanaume siku hizi wanasema ya kwamba gharama ya mwanamke iko juu. Unaenda kwenye duka na unanunua nini? Unanunua mwanamke. Wanaita Samantha. Yaani watu wamezini na nini? Na vinyago. Haijaanza saa hii, ilianza kitambo. Biblia inatuambia kwamba hakuna jambo jipya chini ya nini? Chini ya jua. Ukisoma Mhubiri.
Mhubiri 1 fungu la 9.
Mhubiri Fungu la 9.
1 fungu la 9.
Biblia inasema maneno mazuri mazito kama haya.
Inasemaje?
Biblia inasema 1:9, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako ndiyo atakayefanyaje?
Ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Kwenda tena. Na yaliyotendeka. Kumbe msomaji, yale yaliyotendeka kitambo ndiyo atakayefanyaje?
Naam. Yatakayotendeka hata leo.
Endelea.
Wala jambo jipya hamna chini ya jua.
Ndio. Hakuna jambo jipya chini ya nini?
Chini ya jua.
3:15, kitabu hicho hicho.
3:15 inasema hivi mwalimu, 15, yale yaliyoko yamekuwako,
Ndio. Yale yaliyoko sasa. Kumbe ukiona mambo haya yanatendeka, kumbe yalikuwako, na hayo na yale yatakayokuwako yamekwisha kufanyaje?
yalikuwa, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, Yamekwisha kuwako.
Kwa nini?
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita kufanya nini?
Ili yatendeke tena.
Sasa hakuna jambo jipya chini ya nini?
Naam. Chini ya jua.
Sasa hata zamani, kumbuka Lutu ni mke wa Lutu, si ndio?
Naam.
Sodoma na Gomora ilifanyaje?
Iliteketea.
Sababu ya machafu yaliyokuwako wapi? Yaliyokuwako huko, mojawapo ni kama haya. Kwa hivyo yaya mambo, hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo tena katika ufalme huu wakabadilisha agizo la Mungu. Nipatie Warumi 1:25.
Warumi 1:25.
Warumi 1 fungu lake la 25, walibadilisha maagizo ya Mungu.
Inasema hivi 25, Kwa maana walibadili kweli ya Mungu Kuwa uongo,
Maana walifanyaje? Kuwa nini? Ufalme huu ukabadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Kuwa uongo, wakisujudia kiumbe
Wakaachana kumwabudu Mungu, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu anaye
na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa milele.
Anayehimidiwa nini?
Ah, milele na milele.
Milele. Amina.
Amina.
Sasa endelea mpaka 27, alafu tuseme kitu.
27. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao na aibu,
Aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
na hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa Wanawake wakaachana matumizi ya mwanaume, wakaanza kufanya matumizi yasiyo ya asili katika hali ya kindoa.
Naam. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
Wanaume nao Wanaume nao wakaacha kuoa, wakaanza kufanya nini?
Ya asili, wakawakiana tamaa, tamaa.
Wakawakiana
Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu.
Mbele za Haya yote ni matokeo yaliyo katika ufalme huu.
Naam.
Kumbuka tulisema katika ufalme huu tabia zote za falme zilizopita ziko ndani yake. Kwa mfano, waongozi au viongozi wa dhehebu hili wanajiita mapapa watakatifu, si ndio?
Naam.
The Holy Popes, yani baba watakatifu, baba watakatifu. Tuangalie katika Biblia, na tuliambiwa katika kinywa cha pembe hii kulikuwa kunatoka maneno makuu, yaani maneno ya makufuru, si ndio? Sasa tuangalie kufuru maana yake nini? Nipatie kitabu cha Mariko, Mariko 2:7. Kufuru inamaanisha nini?
Mariko 2:7.
Ina maana mbili. Maana ya kwanza ndio hiyo.
Mariko 2:7. Biblia inasema hivi, inasema mbona huyu anasema hivi, anakufuru, Anakufuru.
Ndio. Anafanya nini? Twende.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
isipokuwa mmoja?
Isipokuwa nani?
Mmoja, Ndiye Mungu.
Nani huyo? Ndiye Mungu. Hao mababa watakatifu wanasema ya kwamba hao wana uwezo wa kusamehe nini? Dhambi. Ati mtu akifa na alikuwa mtenda mabaya ama mlevi, mnaita maskofu, mnamupa fedha, anaombea huyu jamaa, dhambi zake zinasamehewa, anaenda wapi? Mbinguni. Wanasema malaika amefanya nini?
Express.
Amengoja yeye, ati anaenda express.
Ndio hiyo.
Kwanza hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake na kumpa Mungu fidia. Nipe Zaburi 49 fungu la 7.
Zaburi 49 Fungu la 7.
Fungu lake la 7. Ndio.
Biblia inasema hivi, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
Awezaye kufanya nini? Yaani mtu akifa hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake Wala kumpa Mungu nini?
wala kumpa Mungu fidia. Fidia.
Yaani wewe unaona Mungu ili asamehe yule aliyekufa? Hapana, twende.
Kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia nafsi zao
Kumbe fidia za nafsi za wanadamu Zina nini?
zina gharama. Zina gharama.
Kwa hivyo huwezi kumpa Mungu fidia ili kumkomboa nani?
Aliyekufa. Marko 12:27.
12:27 Marko.
Inasemaje?
Biblia inasema maneno haya mwalimu.
Fika pale alafu tuangalie maana ya pili. Tuangalie sasa maana ya pili ya neno kufuru. Inasemaje?
27.
Maana
Biblia inasema hivi. Yeye ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu ambaye Mungu ambaye watu wanampa fidia, inasema yeye si Mungu wa nini?
yeye si Mungu. Yeye si Mungu wa wafu, walio hai.
bali Hivyo
wapotea sana.
Kwa hivyo Mungu wetu si Mungu wa nini?
Wa wafu.
Sasa ambaye ni mwanadamu wa asili ya kawaida ya kibinadamu, anayejifanya kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi, anafanya nini? Anakufuru. Nakumbuka katika pembe hiyo kulikuwa kunatoka maneno ya makufuru, maneno makuu. Sasa tumeangalia neno, maana ya kwanza ya neno kufuru ni kujifanya unaweza kusamehe dhambi. Aliye na uwezo wa kusamehe dhambi ni nani?
Ni Mungu.
Maana ya pili ya neno kufuru, nipatie Yohana 10 mstari wa 30.
Yohana 10 mstari wa 30. Biblia inatoa maneno haya 30.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi mwalimu. Inasema mimi na Baba tu mmoja.
ndio, tu Endelea.
Inaendelea.
Kwa hivyo Yesu akawaambia watu ya kwamba yeye na Baba wako umoja.
Wako mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
wakaokota mawe, ili Ndio.
Yesu akawajibu kazi njema nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
akisema, kazi njema Twende.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ndio.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
ndio, Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
bali kwa kukufuru.
Bali kwa kufanya nini?
Kwa kukufuru.
Kwa nini?
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu,
wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa mwenyewe u nani?
U Mungu.
Shikilia hapo.
Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye ana asili ya kibinadamu anayejifanya kwamba ana uungu ama ni Mungu, anafanya nini?
naam, Anakufuru.
Sasa hawa jamaa wanajiita baba watakatifu.
Takatifu.
Sasa tuangalie katika Biblia, anayepaswa kuitwa baba mtakatifu ni nani? Nipatie sasa kitabu kinaitwa Yohana Injili.
Yohana Injili
17:11.
17:11 Biblia inasema, Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni.
Natumai ni pale inasemaje? Wala Yesu anasema wakati anaenda anapaa kwenda mbinguni, anasema mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni.
Twende.
Nami naja kwako.
Nami naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Baba nani?
Baba Mtakatifu.
Baba nani?
Baba Mtakatifu.
Twende.
Kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
Walinde nani?
Walinde hawa.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, alikuwa anaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Baba Mtakatifu. Kwa hivyo anayepaswa kuitwa Baba Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu.
Si ni Mungu?
Wa vyote.
Sasa hao wanakufuru. Ndio maana unaona ile pembe ilikuwa na kinywa kinachonena maneno makuu. Tutakapoendelea, Mungu akipenda, tutaonyesha haya mambo. Tuna changamoto kidogo, lakini tujue ya kwamba Biblia iko wazi, inafunua mambo haya. Sasa tuangalie sifa za hawa watu, sifa za hawa watu wanaojiita hao ni papa watakatifu. Je, wanaenenda kulingana na sheria ya Mungu ama wameikinai? Wanaenenda kulingana sawasawa na maagizo ya Mungu ama wameyakataa? Nipe kitabu kwanza kinaitwa Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3:1. 3:1 hapo sasa.
Timotheo wa kwanza 3:1. Biblia inasema hivi.
Ndio.
Ni neno la kuaminiwa.
Kumbe ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu.
Na uzi wanakuanga maaskofu.
Namna gani?
Sasa weka hapo uzi.
Nimeweka.
Hao wanakuanga nini?
Askofu.
Askofu sio?
Naam.
Wanakuanga wamevaa namna gani?
Kanzu mrefu kidogo.
Sasa hebu nipatie Marko 12:38.
Marko 12:38. Biblia inasema haya maneno.
Ndio.
Akawaambia.
Yesu akawaambia
katika mafundisho yake, jihadharini.
Jihadharini na nani?
Na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu.
ndio Wamevaa nini?
Mavazi marefu na kusalimiwa masokoni.
Na kusalimiwa nini?
Masokoni.
Yesu anasema jihadharini nao.
Jihadharini nao.
Jihadharini nao. Kwa hivyo rudi sasa katika nini huko sasa. Inasema ni neno la kuamini,
ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu.
Kwa hivyo wale maaskofu, Biblia inasema ya kwamba ni neno la kuaminiwa kutaka kazi ya nini?
Kazi ya askofu.
Maana ni kazi njema.
Maana ni kazi njema.
Twende.
Atamani kazi njema.
Atamani kazi
Askofu
Imempasa huyo mtu wa Mungu awe aje?
Awe si mtu wa kulaumika,
Awe mtu asiyelaumika, mume wa mke wangapi?
mume wa mke mmoja, Mmoja.
Au wako na mke? Ndugu yangu, au wako na mke?
Hilo ni swali, watujibu.
Haya, hilo ni swali la kwanza. Awe mume wa mke Endelea.
Wa mke mmoja, Mwenye kiasi na busara,
Awe na kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, Si mtu wa kuzoelea ulevi.
si mtu wa kuzoelea nini? Ndio ilikuwa maana nauliza katekisimu, sijui kama imepatikana. Ningesoma. Iko pale, kuna siri kubwa pale, na ni siri ambayo imefichika, si ndio? Tuangalie kama ni siri. Nipatie Wakolosai. Wakolosai 1:26 ni siri kubwa ambayo imefichika.
1:26, kitabu ni cha Wakolosai 1:26.
Ndio.
Biblia inasema hivi, inasema hivi mwalimu, ni 25 ama 26?
Ndio. 26.
26.
Siri ile. Wakolosai 1:26.
Oh, ni moja. Nilidhani ni tatu.
Ndio.
Inasema hivi ya
Siri. Wakolosai 1:26. Siri ile iliyofichika tangu zamani.
Wakolosai 1:26 inasema siri ile iliyofichika tangu zamani
1:26. Kumbe haya maneno ni siri ambayo mataifa hawajui. Siri ile iliyofichika tangu zamani,
zote na tangu vizazi vyote,
imefichika tangu vizazi vyote, lakini sasa imefunuliwa kwa nani?
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Kwa watakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, ajuae kufundisha, si ndio?
Naam.
Sijui kama wanafundishanga. Hilo ndilo swali. Sitaki tuingie sana sababu mambo bado hatujaingia kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa ajuae kufundisha. Soma, endelea sasa katika Timotheo pale.
Timotheo 3, nilikuwa nimefika aya yake ni ya pili.
Ulikuwa umefika ngapi? Aya ya pili.
Inasema hivi, maneno mazito kabisa. Biblia inasema hivi 3:2 na inasema, nikiendelea na 3 inasema si mtu wa kuzoelea ulevi,
Ndio. Si mtu wa kuzoelea ule, si mpiga watu, awe mpole,
si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha,
si mtu wa kujadiliana, asiwe mwenye kupenda na wanapenda fedha sana,
fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
awe mtu anayejua kuisimamia nyumba yake vema.
vema.
Sasa swali ni kwamba hauna mke, utasimamiaje nyumba?
Naam, hiyo ndio swali kubwa.
Utasimamiaje nyumba kanisa na hujui kusimamia nyumba yako? Hilo ndilo swali sasa. Hebu endelea.
Inasema mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu,
Ajuaye kutiisha nini?
watoto ustahivu,
Katika Sasa utatiishaje watoto na hauna?
Yaani
Sasa hapo hivyo. Angalia pale chini maana ya neno askofu kwenye Biblia yako hapo.
Askofu inasema maana yake ni mwangalizi
Inasema askofu maana yake wa nini? Wa kanisa.
Ni wa kanisa.
Ni mwangalizi wa nini? Wa kanisa.
Kanisa.
Sasa inaitwa overseer, si ndio? Sasa wewe kama ni overseer ya kanisa ya Mungu, inapaswa uenende na sheria ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu. Kwa hiyo tusidanganyike. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hadhihakiwi.
Hadhihakiwi.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Wagalatia 6 mstari ni wa 7. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Ndio. Msidanganyike watu wa Mungu. Mungu afanye nini?
Hadhihakiwi.
Kwa nini?
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndicho Ndicho atakachofanyaje?
Atakachovuna.
Kwa hivyo ufalme huu ulibadilisha mambo mingi sana. Tunaangalia kwanza, ilibadilisha ndoa ya kweli ambayo Mungu alitupatia. Jambo la pili, ikabadilisha utaratibu wa ibada, ikabadilisha siku ya ibada, ikabadilisha sheria ya nani? Ya Mungu. Kwanza wote tuangalie, mtu anayebadilisha sheria ya Mungu ni nini itapatikana kwake? Nipatie kitabu cha Mithali.
Mithali
Mithali 30 fungu la 5 na 6.
Mithali 30 5 na 6.
Fungu la 5 na 6.
30:5 na 6, Biblia inasema Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndio. Kila neno la Mungu Limefanyaje?
Limehakikishwa.
Basi.
Yeye ni ngao Yao wamwaminio.
Twende.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Kwa hivyo katika maneno ya Mungu, katika neno la Mungu usifanyaje?
Usiongeze.
Usiongeze.
Asije akakulaumu.
Twende.
Ukaonekana umwongo.
Unani?
Umwongo.
Endelea.
Mambo haya mawili nimekuomba.
Shikilia hapo. Kwa hivyo katika neno la Mungu tusiongeze wala tusifanyaje?
Wala tusipunguze.
Lakini katika ufalme huu, katika utawala huu
Wanaondoa.
wakabadilisha neno la Mungu.
Naam.
Nataka kimbia pale, kuna Biblia inaitwa Kiswahili ya kisasa ndogo hivi, ni New Testament peke yake uilete. Yaani maana Biblia ya Mungu ikabadilishwa, na hiyo ndio wanapeana katika mashule, katika makanisa, wanapea watu wa Mungu, lakini Biblia hiyo imeharibiwa, mafungu mengine hakuna, mengine ananena kinyume. Unaona, wakabadilisha neno la Mungu, yaani ananena kinyume chake aliye wapi? Aliye juu.
Aliye juu.
Hasa tuangalie huyu mtu anayenena kinyume chake aliye juu anapatikana wapi? Nipatie Wathesalonike. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa kwanza.
Wa pili 2 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema 2:3, Biblia inasema Wathesalonike wa pili, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Ama soma tatu, soma mstari wa 3. Kwa nini? Maana haiji isipokuja kwanza ule nini?
Ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mtu yule wa kuasi, mwana wa uharibifu,
Twende. Akafunuliwa nani? Kumbe ule mtu wa kuasi lazima afanyaje? Kumbe mtu wa kuasi lazima afanye nini?
aweze kufunuliwa.
Afunuliwe. Endelea.
Inaendelea ikisema 4, inasema hivi,
Ndio. Ile.
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
Mwana twende. Kumbe ni yule mpinga nini? Huyu mtu tunayemjadili ajiinuae nafsi yake kwa juu kila kiitwacho nini?
Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Au ndio. Kumbe huyu mtu anapatikana katika nini?
hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Mungu.
Hekalu. Kana kwamba yeye ni nani? Tayari tumezungumzia hapo maneno ya makufuru.
Naam.
Anapatikana katika hekalu. Hawa jamaa. Sasa hiyo kitabu ambayo umeishika, si ndio?
Naam.
Sasa nataka unipatie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Soma kwanza Biblia ya kweli hiyo, Biblia kwanza hiyo kubwa yako. Waraka wa Kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7, alafu usome kwa hii tuone kama inafanana.
Wa kwanza
Mstari wa kwanza 5:7.
5:7. Kiasi nifungue huku pia mwalimu.
Wapendwa, tuwe makini sana katika siku za leo, siku za mwisho hizi, tuwe makini na tusome neno la Mungu, tusije tukapotoshwa.
5:7 Yohana wa kwanza inasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Ndio. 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 8.
8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio. Twende. Baba na Neno. Baba ni Mungu muumbaji.
Naam.
Neno ni Yesu Kristo.
Naam.
Alafu Roho ni Roho Mtakatifu.
Na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa Asoma hiyo ingine.
Hii inasema hivi mwalimu, 5:7 na 8.
5:7 na 8.
Kwa hiyo kuna mashahidi watatu,
Kwa hiyo kuna mashahidi wangapi?
Watatu wanaotuambia habari za Yesu.
Ndio.
Roho, maji na damu.
Roho, Na huko inasema nini? Tunaona wamebadilisha.
Namna hiyo.
Fungu la 8.
Fungu la 8. Roho, maji na damu, mashuhuda hawa watatu wanakubalia.
Roho, maji Ni kitu kimoja kweli.
Hii si kitu.
Yaani neno la Mungu wameanza kulibadilisha.
Naam.
Na siku zinakuja hapo mbele itabadilishwa kabisa, hata haya mabiblia yatachomwa. Sijui tutakimbilia wapi. Ndio maana wanaheri wale ambao wamehifadhi sheria na amri na maagizo ya Mungu katika nia zao.
Naam.
Nipatie kitabu kinaitwa kwanza kabla hujaenda pale, fungua katika hicho kitabu ambacho umesema kwa mkono, hii Biblia. Fungua Mathayo 17:21.
Mathayo 17 21.
21.
Biblia inasema maneno haya 7 21.
Ndio.
Ambapo kwa Biblia kawaida inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye tu atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Twende.
Lakini hii inasema 7:21.
17, 17, 21.
Ni 17.
Ndio.
Samahani mwalimu.
Ndio.
17:21 inasema hivi.
Inasema
Ina 21 kweli? Haina.
Hakuna.
Hey.
Utatafuta mwaka nenda mwaka rudi, hautafanya nini? Hautapata. Yaani neno la Mungu wamelibadilisha. Bwana asifiwe. Kama tunaonana, hebu tusalimiane. Kwa hivyo tuwe makini ndugu zangu, tusome neno la Mungu kwa uadilifu na tujue ya kwamba linasema nini. Sasa kuna jambo nilitaka usome kwa sasa, soma kwa hiyo sasa.
Yes.
Hapo nazungumzia maombi.
Hii haina, lakini hii inasema 7:21.
17:21.
17:21. Nasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ndio. Ila kwa kusali Kwa kusali na kufunga. Na hiyo hakuna.
Hii haina maneno.
Haina. Kwa hivyo tuwe makini ndugu zangu.
Hatari, hatari.
Tunaponunua maandiko ama Biblia kwenye maduka tuwe makini. Wachapishaji sasa wanaitanga the authors, yani wachapishaji wenye hii Biblia ni hao wenyewe waandishi. Viwanda vinavyochapisha ni zao, ni za ufalme huo.
Lakini ukisoma huko chini, wameiweka huko chini.
Kwa hivyo Wameiweka? Inasema
Chini kabisa. Inasema yaani kwa maelezo kwamba nakala zingine za Kiyunani zimeongeza mstari wa 21. Inasema lakini pepo wa aina hii hutoka kwa kufunga na kuomba.
Na hiyo imetaja nini? Hiyo inasema
Hii imesema lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali.
Inafanana?
Haifanani.
Haifanani. Na Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndio hiyo. Limehakikishwa
Kwa hivyo hatupaswi kuongeza wala kuondoa.
wala kuondoa.
Nipatie Ufunuo 22:18.
22:18. Biblia inatoa haya maneno makubwa ambayo Biblia inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza,
Tuko karibu kumaliza. Ndio. Twende. Mtu yeyote akifanyaje?
Akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo.
Yaani mtu yeyote akiongeza maneno yake kwenye neno la Mungu, Mungu atamuongezea nini?
Mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Twende.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima, na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Twende. Katika ule mti wa nini? Katika kitabu hiki.
Naam.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa upendo sana. Jambo lingine ambalo pembe ndogo hii ilileta ni ibada ya uongo. Ibada ya nini? Ya uongo.
Ya uongo.
False doctrine. Ikabadilisha ibada, ikabadilisha mpaka na siku ambayo hiyo siku mtumishi wa Mungu ataiongelea. Sasa hiyo siku, nipe kwanza kitabu kinachozungumzia sheria za Mungu. Ni kitabu gani?
Cha Kutoka.
Sasa nipatie Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 12.
Kumbukumbu la Kutoka 5:12.
5:12.
Biblia inasema, ishike siku ya Sabato uitakase,
Ndio. Biblia inasema ishike siku ya Sabato ufanyaje?
Uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Alivyokufanyaje?
Alivyokuamuru.
Twende.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya nini? Fanya kazi, utende mambo yako, lakini siku ya saba, hiyo sitaki kuingia hapo, mwalimu wa uchambuzi wa Biblia ataongelea.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Naam.
Walibadilisha ibada ya kweli.
Ibada.
Sasa mahali mimi nataka tusisitize na tumalizie hapo, tukaribishe mhudumu, ni kwamba walikataa kumwabudu Mungu, wakakiabudu kiumbe, wakaachana na Mungu wa kweli, wakaanza kuabudu kitu inaitwa Mungu wa dunia hii. Kuna Mungu wa dunia hii. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 4:4 inasema kuna Mungu wa dunia hii ambaye amepotosha fikra za wanadamu. Hebu soma hapo.
Wakorintho wa pili 4:4.
4:4 Ambao ndani yao
Biblia inasema haya maneno kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
ambao ndani yao Kumbe kuna Mungu wa wapi?
Wa dunia hii,
Hiyo Mungu natumai ni herufi ndogo.
Ya herufi ndogo, amepofusha fikra zao
Mungu wa dunia hii Yaani kuna watu ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao Yaani ukimwambia ndugu yangu siku ya ibada ya kweli ni hii, yaani wahangarana, unajua kuhangarana?
wasioamini. Ye.
Yaani watu watini sana. Ukimwambia anasema hapana, hii ndio siku, hapana, sijui nini nini. Lakini Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao isifanyaje?
Zisiamini, Isiwazukie nuru ya Injili,
Isiwazukie nini? Isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake nani?
ya Injili ya utukufu wake Kristo, Ya Kristo aliye sura ya
Sasa ufalme huu ulikataa kuabudu Mungu wa kweli, ikaanza kuabudu Mungu wa dunia hii Na vinyago na sanamu.
Wa dunia.
Sasa kwanza, wana sanamu. Ukienda mahali inaitwa, kuna mahali watu wanaenda kuchukua ati maji matakatifu, inaitwaje? Sehemu ha? Subukia. Kumbe mnajua, sio unaona? Hasa hapo Subukia. Ukienda hapo Subukia kuna mahali maji yanadondoka, ati ni maji matakatifu. Lakini pembeni kuna sanamu fulani ya mama anaitwa Maria. Ati Maria ni mama ya nani? Ya Yesu. Kwanza huyo ni marehemu, alikufa kitambo sana. Kwanza Yesu hakuna mahali alimuita Maria mama yake. Alisema mama yangu na ndugu yangu ni hao wafanyao nini?
Wafanyao mapenzi yangu
Wafanyao mapenzi ya baba ya baba yangu. Unaona? Sasa huyu Yesu, yaani huyu Maria sanamu yake iko pale, watu wanaenda kwa Maria, kwa hiyo sanamu wanaomba, wanasema Maria mama ya Yesu, tuombee sisi wakosaji. Sijui nini. Wanalia kwa sanamu. Simiti ambayo imetengenezwa ikawekwa pale, sasa wanadhania wameegemeza imani yao pale. Tuangalie katika Biblia kwanza, tunapaswa kumwomba nani? Tunapaswa kumwabudu nani? Na je, sanamu ni kitu katika ulimwengu huu? Nipatie kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 8 fungu la 4.
8 fungu la 4. Biblia takatifu inasema hivi.
Ndio.
4. Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa Sadaka kwa sanamu, tuwajue ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu,
Basi ndio sadaka kwa nini? Kumbe sanamu si kitu katika nini?
Katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu, Mmoja tu.
Hakuna Mungu ila wangapi? Sasa huyo Mungu mmoja tu ndiye anayepaswa kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Sasa watu wengine wanapiga magoti kwenye ile nini?
Sanamu.
Sasa tuangalie nani anayepaswa kupigiwa nini? Magoti. Wengine wanaenda kwa Pope, wanapiga magoti pale, wanaenda kwa askofu, ati tuombe, sisi tusamee, tufanye nini? Nani anayepaswa kufanya nini? Nipatie Wafilipi. Wafilipi 2:10. 2:10.
Wafilipi 2:10. Biblia inasema maneno haya.
Inasemaje?
10. Ili kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe.
Ili kwa jina la Yesu, Kumbe ni kwa jina la Maria, jina la askofu, jina la Papa, kwa jina la nani?
La Yesu, la Yesu, la Yesu, La Yesu. Kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani Na vya chini ya nchi, Ya nchi.
Kila goti lipigwe, na vya wapi? Na vya chini ya nini? Na vya chini ya nchi.
Naam.
Tunapoelekea kumaliza, Waefeso 3:13 na 14.
Waefeso 3:15.
13, 14.
Waefeso
3:13 na 14.
3:13 na 14. Basi naomba msikate tamaa,
Naomba msikate tamaa
kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu
Huyo ni Paulo anasema 14.
zilizo utukufu kwenu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Kwa hiyo Kwa hivyo Paulo pia anasema anampigia nani magoti?
Baba magoti.
Endelea. Ambaye
Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni
ndio ubaba wote wa mbinguni na wa duniani kwa jina
na wa duniani unaitwa au.
Kwa hivyo wapendwa, watu wamepotezwa katika ulimwengu huu.
Naam.
Watu wamepotoshwa na uongo, lakini wamekataa ukweli. Kuna wengine wanapotea kwa kutojua. Labda sasa mumejua tutende mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini wale ambao wanatenda na wanajua ya kwamba ni vibaya, ghadhabu ya Mungu inakuja tena, inawaka na inawaka kama moto. Yetu sitaki kuingia hapo sana, tutakapoendelea juma lijalo sasa ndio kuna mambo, sababu tutakuwa tunaingia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ndio itafunua kila kitu, itaweka mambo wazi, lakini tukumbuke ya kwamba yote yameletwa ili kusudi tusije tukapotea, sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kutojua maandiko wala uweza wa nani?
Wa Mungu. Mungu atusaidie sana tuzidi kusoma neno lake na tufahamu yaliyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Hadi tutakapoonana hapo kesho, ikiwa Sabato takatifu, tunawaalika kila mmoja na muwe na jioni njema. Simameni tupate ombi. Tunaomba. Mungu Baba unayetupenda, tunasema ni shukran jioni ya leo tunapotamatisha siku hii na vipindi vyetu, tunapokaribisha mnenaji na tunapoikaribisha Sabato yako kuwa pamoja nasi. Mapenzi yako yatendeke tangu sasa hata milele. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani. Amen.